Engineer Hersi, rais wa Yanga, ubingwa wa 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, unajisikiaje?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi. Tumeingia kwenye uongozi kwa kama rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia klabu ambayo inahitaji matokeo wakati wote, sio jambo dogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Hakuna kitu zaidi ya Mwenyezi Mungu katika mafanikio yote. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa utafiti mfupi ambao nimeufanya, kama nitakuwa nimekosea utaniweka sawa. Toka klabu za Simba na Yanga ambazo ndio kongwe nchini zianzishwe, hakuna kiongozi wa nafasi ya juu ambaye ameshawahi kushika nafasi hiyo akiwa na umri sawa na wako au unakaribia nayo katika kundi la vijana tunaweka. Mara nyingi wanakuwa ni watu wazima. Wewe unajisikiaje kuwa kiongozi kijana kupata nafasi hii?
Mimi kwangu ni heshima kubwa sana kwanza kwa wanachama wa Yanga kuniamini na kunipa nafasi ya kuwa rais wa klabu hii. Ni heshima kubwa sana kwangu na inanifanya niwe na deni kila siku, lakini uongozi huu sio uongozi wangu peke yangu. Mimi kama rais na makamu wangu wa rais Arafat Haji, lakini pia ninao wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tunashirikiana nao kwa nafasi kubwa sana kwenye uongozi. Lakini pia zaidi ya hapo tunao wadhamini wetu, tunao wanachama, tunao wapenzi wa klabu ya Young Africans, wote kwa pamoja wanasaidia klabu hii kufikia mafanikio haya. Kwa mafanikio haya sio ya kwangu peke yangu, ni mafanikio ya wote, na mimi kama kijana inatoa tafsiri ya kwamba vijana wakiaminiwa wanaweza, na hiki pia ni kipimo kikubwa sana.
Kuongoza taasisi kubwa kama Yanga yenye wafuasi wengi, yenye watu wengi, ina pressure sana. Ni pressure kiasi gani kuongoza taasisi ya watu kama hao?
Mimi nikwambie Young Africans ni taasisi kubwa sana, na sio tu taasisi kubwa, taasisi ambayo inataka matokeo kila siku. Kwa hiyo pressure ni kubwa, lakini sisi vijana tuko imara sana.
Ulianza kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga, baadaye hadi rais. Ni kipindi gani kilikuwa kina pressure kwako na tukio gani labda lilikuwa linakusumbua linakuumiza kichwa?
My results. Kila mechi ya Yanga ni headache. Kila mechi inatakiwa ushinde.
Technical bench wa Yanga hao wakisherehekea ubingwa wamekuja kufurahia na rais wa klabu. Technical bench wa Yanga, dokta wa Yanga, physio wa Yanga wakisherehekea Dumbia, beki wa kati ambaye amekuja dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza safu ya ulinzi, akimpongeza Engineer Hersi kwa kuwa mabingwa, akipongezwa. Kama ambao watafahamu, kwa mujibu wa watu ambao wenye takwimu za soka la Bongo na historia, wanakuambia yeye ndio kiongozi mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kushika nafasi ambayo ameishika kwa kuchaguliwa na wananchi. Yes, swali moja la mwisho. Ubingwa huu unaudedicate kwa nani? Ubingwa huu unaudedicate kwa nani?
Ubingwa huu tunaudedicate kwanza kwa wadhamini wetu SportPesa, GSM, Afya, Haya, wadhamini wengine kama UNICEF. Ubingwa huu ni wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kwa kipekee kabisa, mke wangu Asharun ni mtu ambaye amekuwa nyuma yangu kunisupport wakati wote. Amekuwa akinisupport muda wote, familia yangu waliokuwa nyuma, mamangu, wote kwa pamoja mimi naendelea kuwashukuru na waendelee kutuombea, lakini wananchi ndio wamekuwa nyuma ya mafanikio haya.
Wakati GSM anaingia Yanga na wewe ukawa huko Yanga pale unasaidiana kusukuma gurudumu. Kuna mtu aliwahi kunibia siri, sitamtaja, alisema GSM pamoja timu ikawa ifanye vizuri, wachezaji wafanye vizuri wanaosajiliwa, akaniambia ametoa hela nyingi sana, japokuwa mnalaumu mnasema ni magarasa au hawafanyi vizuri, lakini hela iliyotumika kufanya hivi ni nyingi, kwa sababu ni usajili ni kamali, nyinyi mnashindwa kuelewa, lakini hela imetoka nyingi sana. Zilikuwa zinakuumiza kiasi gani stories hizi kama mmesajili magarasa?
Sisi hatujawahi kusajili garasa.
Kwa maana wachezaji ambao walikuwa mnakuja walikuwa hawaclick.
Hatujawahi kusajili garasa.
Shukrani sana.
Sema hivyo. Aulize ubingwa huu tumeupataje?
Hongera sana.